Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 16. Musa akamwambia Bwana, mimi si msemaji kutokea zamani wala kutokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi ni si mwepesi wa kusema, ulimi wangu. Musa alikuwa anaonyesha madhaifu yake. Alikuwa anaonyesha madhaifu yake. Kuna maeneo anajua kabisa mimi hapa siwezi. Na akakiri, mimi siwezi kuongea. Anamkatalia Mungu. Kwa Mungu anakasirika. Sasa mimi nakutuma, mimi siwezi kwenda. Wewe unajua sababu siwezi kuongea. Mimi nakugumizi. Alafu ndo anituma kwenda kusimama mbele za watu kuongea. Mimi siwezi. Wakabishana na Mungu pale. Mungu akamwambia basi nakupa mtu ambaye anajua kuongea. Mahali ambako wewe unashindwa kuongea, nakupa mtu ambaye atakuwa anaongea kwa niaba yako. Mstari wa 11, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye anaweza kusema vizuri. Wewe siwezi kusema, wewe siwezi kuongea, basi Haruni huyo atafanya kile ambacho wewe huwezi kwa ajili ya kukamilisha yale maono. Kwa hiyo na wewe mahali ambako una maudhaifu napo, tafuta watu wenye nguvu katika eneo hilo, uongozi wako utakuwa vizuri. Namba 3, kuwa na shauku na mzigo wa maono yako na uongozi wako. Be passionate. Ladha ya maono inategemea kiwango cha shauku na mzigo ulionao juu ya hayo maono. Wapo baadhi ya viongozi, ni viongozi katika makanisa, katika taasisi mbalimbali, lakini hawana kabisa mzigo wala shauku juu ya kile wanachokiongoza. Hawana shauku. Jambo lolote ukilifanya kwa shauku na mzigo, basi utaweza kulifanya kwa ufanisi mkubwa sana na litakuwa na mafanikio makubwa sana. The passion. Shauku. Ukiwa na shauku, shauku inapasua miamba. Shauku inatoboa mahali ambako palikuwa hapapitiki, panapitika kwa sababu ya shauku. Kwa hiyo ukikosa shauku, usipoilinda shauku yako ikae vizuri katika maono, itafika mahali hayo maono hutayataka tena. Lakini shauku ikiwepo ndani, itafika mahali hata kama ni pagumu namna gani, utasema mimi sirudi nyuma, ni mbele kwa mbele, lazima nifike kule, kwa sababu unayo shauku. Je, unayo shauku katika uongozi wako? Kile unachokifanya kuna shauku ndani inayokusukuma na kusema siwezi kutulia, lazima nihangaike. Mimi nilikuwa nimeweka maono kuja kufundisha vijana. Nilikuwa na shauku nalo. Ni hela nyingi zinatumika. Huko redioni huko tumefanya matangazo karibu redio 4 hapa. Huko redio 4 uende na Biblia na kusema Bwana asifiwe, alafu wanakupa kipindi. Wanataka cash, pesa. Nini kimesababisha mimi natoa hela mpaka za mboga, nalipa redioni, nalipa wapi? Shauku. Kuna shauku ndani mwangu ya kutaka kuona watu wanafunguliwa. Msaidieni huyo, mpelekeni pale pembeni. Peleka pale pembeni. Tulisema tunapoendelea Mungu anaendelea na operation zake ndani kwa ndani. Nini kimesababisha mimi natoa hela mpaka za mboga, nalipa redioni, nalipa wapi? Shauku. Kuna shauku ndani mwangu ya kutaka kuona watu wanafunguliwa.
Asante Bwana kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu ambazo umezimwaga kwa watu wako sasa.
Kuna shauku ndani mwangu ya kutaka kuona watu wanapona. Kuna shauku ndani yangu ya kutaka kuona watu wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi hakuna kitu kingine. Hakuna faida au sijui fedha au nini, no.
Hamna. Na wengine wasionifahamu wanasema yani kulisha watu wote. Sisi hapa ni wachache, lakini ile kundi litakayokuja kesho la maelfu kubwa sana. Kuwalisha wale watu wote. Sisi wote tumekuja hapa, tumetoka Dar es Salaam, nimewaonyesha hao wote wanalala guest. Walipie ile guest, walipie hoteli, walipie chakula, walipie nini. Nini kinanisukuma mpaka nafanya yote hayo? Shauku. Shauku inafanya mpaka mahali pasipowezekana pawezekane. Jana nawapa siri sasa za ndani, siri za mambo ya ndani. Jana nimeuza gari. Jana nimeuza gari. Kwa nini? Kwa sababu mpaka jana sikuwa na hela. Nimeandaa kongamano nikitegemea Mungu atafungua tu mlango. Mpaka dakika ya mwisho leo naondoka kwenda Mbeya, sina hela. Naongea na mke wangu, tumetumia mpaka hela za chakula, mpaka za mboga, mpaka za kila kitu. Lakini bado hela zinahitajika za Mbeya. Kwa hiyo nikasema tutafute mteja hata wa bei rahisi, hata wa bei ya hasara. Tutauza gari. Alafu zile hela zikipatikana, watu wataenda kula Mbeya. Chakula tulichoahidi watakula. Madeni ya redioni tulipe, lakini gari liuzwe ili ile kazi kule isikwame. Badala ya kusema hela hamna, kwa hiyo jamani samahani tulisema chakula kitakuwepo, hakuna tena chakula kwa sababu hela hamna. Shauku. Shauku inapasua miamba na kufanya kisichowezekana kiweze kuwezekana. Kwa hiyo leo tutakula chakula, na Jumamosi kule vijana pia watakula chakula. Gari limeuzwa, hela za chakula zimepatikana kwa sababu ya shauku. Ukiwa na shauku utaenda popote pale ambako ungetaka kwenda. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 na 24, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Kwa hiyo mimi sifanyi kwa ajili yenu. Nafanya kwa ajili ya Bwana. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnamtumikia Kristo. Petro wa kwanza 3:13, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Namba 4, tunazungumzia njia 10 za kuboresha uongozi. Jambo la 4, kuishi kulingana na maadili au tunu za huduma katika maisha yako ya uongozi. Live according with your moral and values. Maadili ya uongozi. Na hapa tunasema viongozi wenye maadili mema huheshimika na hata uongozi wao pia huwa wenye heshima pia. Kwa hiyo ukitaka mvuto, watu wafuate, wakupende katika uongozi wako, uongozi wako uweze kwenda hatua baada ya hatua. Maadili. Watu wadharau viongozi wasio na maadili. Viongozi wengi leo wanazungumza sana, wanafundisha watu wengine waweze kwenda mbali, waweze kuwa na maadili, lakini wao wenyewe hawana maadili. Maadili ya uongozi huanzia kwa kiongozi mwenyewe, kisha kwenda kwa wengine. Baadhi ya viongozi hawajiheshimu wenyewe, maneno, matamshi yao kama kiongozi mabaya. Kwa kama kiongozi, epuka maneno, matamshi ambayo hayana maadili mema. Malugha ya mitaani ambayo ina ukakasi sio vizuri kwa viongozi wenye maadili kutumia. Lazima ujue unaongea nini, unajibu nini. Maadili katika maongezi, mavazi ya viongozi, unavaaje? Uvai tu vile unavyotaka, unavaa vile watu wako wanavyotaka. Mavazi sio kwa ajili yako wewe, mavazi ni kwa ajili ya wale unaowavalia, sio wewe. Haya mavazi tunayovaa, hii nguo ambayo mimi nimevaa leo sio kwa ajili yangu mimi, hii nimevaa kwa ajili yenu. Kwa hili shati lenu hili, hii suruali yenu hii, kwa sababu mimi ungenikuta mwenyewe chumbani nisingekuwa hivi.
Ningejivalia nguo zangu mwenyewe chumbani, isingekuwa hivi. Lakini nilipowaza tu kwamba sasa natoka, nikabadilisha nguo. Kwa nini nabadilisha? Kwa sababu ya wale nao kwenda, cha kwanza wataniona. Kwa hiyo nawavalia, nawapatia muonekano mnaotaka nyinyi, sio naotaka mimi, kwa sababu mimi sitaki muonekano huu. Nataka nikae na pensi yangu na singlet yangu, basi ndio ninavyotaka mimi. Lakini nyinyi hamtaki nije hapa na singlet. Ninyi hamtaki nije hapa na pensi. Hivi ningekuja na pensi hapa mngesemaje? Na kisinglet. Ile 15% ya kunikataa ingekuwa 100. Kwa hiyo nimejitahidi kuvaa sio ninavyotaka mimi, mnavyotaka nyinyi. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe na mavazi ambayo yataendana na wale unaowaongoza. Na jambo lingine tumesema maadili katika mwenendo wa kiongozi lazima uwe bora. Maadili katika mambo ya fedha, baadhi ya viongozi hawana maadili mazuri katika mambo ya fedha. Nimeandika hapa kuombaomba, wengine mpaka kero, washirika wanakukimbia. Bwana naomba basi nani 10,000, bwana naomba 30, mpaka umekuwa kero. Inashusha kiwango cha mvuto wa uongozi. Wengine mpaka wanahama kanisa, sababu kila siku kiongozi anapiga mizinga kwa washirika. Unawakopa, unakopa mpaka ma house girl. Nimeshapokea kale kamshahara, sasa nikopeshe mwanangu, nikishapata pata mafungu kidogo mwisho wa mwezi nitakulipa. Unakopa afu ulipi. Yuko mshirika mmoja alikuwa ananiambia, anasema bwana, hebu ongea na mchungaji mwenzako bwana, unajua amekuwa kero, mimi na mpango wa kuhama pale kanisani. Nikamuuliza kwa nini? Anasema yule jamaa ni mwalimu. Akasema yani kwa sababu unajua sisi walimu ikishafika siku tarehe 20 na ngapi tunakuwa mishahara yetu inajulikana inatoka tarehe ngapi. Sasa unashangaa mimi nimepokea mshahara jana au leo Jumanne. Sasa kanisani Jumapili ndo natoa fungu la 10. Lakini Jumanne unaona mchungaji kashakuja anagonga mlango. Sasa nani mzee? Nimekuja nimeona hizi tarehe nikajua tu tayari mishahara imeshatoka. Sasa naomba kale kafungu ka 10 kabisa. Unajua kuna mahitaji, sasa naona mpaka Jumapili na mahitaji yako sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitolee kabisa kale kafungu ka 10. Jumapili tutafanya tu maombezi. Kwa hiyo mchungaji anafuatilia mafungu ya 10 nyumbani. Sio hiari tena. Ameshalikalculate. Yaani ole wako wewe umeshalitumia. Maana mchungaji kashalipigia mahesabu kwamba pale nitachukua shilingi fulani, afu mama fulani yule wa TRA pale nitachukua shilingi fulani, yule pale naye nitachukua shilingi fulani. Kashapiga mahesabu, anawafuata wafanyabiashara jioni, vipi umeuza leo? Nilikuwa nimefuata kama kabisa, kama fungu la 10 liko tayari. Tuna mahitaji, badala ya kuleta Jumapili nilete kabisa. Kuna mzigo bado hujaisha. Wewe kata ile uliouza tayari. Ile ambalo haijaisha sawa. Kata ile ambayo tayari umeshauza nipe kabisa. Maadili hiyo inapunguza mvuto wa uongozi. Inapunguza kiwango. So, hapa tunazungumzia jinsi ya kukuza na kuinua kiwango cha uongozi wako. Sasa hivyo ndio vitu vinapunguza uongozi wako. Unaonekana kiongozi feki. Unaonekana kiongozi njaa kali. Ndio maana sasa hivi kuna wachungaji wakisema, wewe umekuwa mchungaji, wachungaji njaa njaa. Mpaka sifa ya utumishi inavurugwa kwa sababu hiyo. Ukiwa mwenye maadili mema katika uongozi wako, utapendwa na utakuwa mtu wa watu wengi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo, katika upendo, katika imani na usafi. Sasa nataka utoe ujana, uweke uongozi. Uwe kielelezo. Mtu awaye yeyote asiudharau uongozi wako, bali uwe kielelezo. Jambo la tano, weka malengo. Nataka niende kwa haraka hapo nimalizie, muda ushaniishia somo la kwanza. Jambo la tano, uwe na malengo yanayotekelezeka. Niligusia kwenye utangulizi. Set definitive goals and follow concrete action plan. Uwe na malengo yanayotekelezeka.
Viongozi wengi hawafikiwi kwa sababu, hawafanikiwi kwa sababu wanaendesha uongozi bila kuwa na malengo. Kuwa kiongozi bila malengo ni sawa na kuendesha gari ambayo haina usukani kabisa. Unayo gari nzuri, inayo matairi ndio, inayo injini ndio, ina kila kitu, ina mafuta, ina kila kitu, ila haina usukani. Itaenda wapi? Nowhere. No direction. Usipojua unakwenda wapi, kamwe huwezi kupotea. Mtu mmoja alisema, if you don't know where you are going, you'll never get lost. Kwa wewe ili ujue umepotea, ili ujue umepotea njia, lazima uwe unajua ulikuwa unaenda wapi. Kweli si kweli? Kwa wewe ili kujua kwamba umepotea njia, cha kwanza lazima uwe umejua ulikuwa unaenda wapi. If you don't know where you are going, you'll never ever get lost. Usipojua unakokwenda, kamwe huwezi kupotea. Ukijikuta huko Mwanjelwa itakuwa ni saizi yako, hapo ndo umefika. Ukijikuta huko Mbalizi, haleluya, hapo ndo mahali pako, umefika. Kwa sababu utasemaje hapa sio? Ili ujue kwamba hapa sio, lazima ujue wapi ndio. Lazima uwe na direction kwamba niko kwa naenda mimi kule, mbona sijafika huko, mbona niko hapa? Jamani, mimi nilikuwa naenda kule nani, Umalila, mbona hapa sio Umalila? Lazima ukuwe unajua kabisa, lazima uwe unajua Umalila ikoje, ndio utaweza kujua kwamba hii sio yenyewe, yenyewe sio hii, lazima ingekuwa kule. Kwa hiyo lazima uwe na direction, lazima uwe na mipango. Usipokuwa na mipango huwezi kujua kama umefeli au umefanikiwa. Huwezi kujua. Utajuaje sasa? Utajuaje kama mwaka huu umefanikiwa? Utajuaje kama mwaka huu umeshindwa? You can't. Huwezi. Kila mwaka utakuwa sawa. Huu mwaka wa neema, haleluya, mwaka wa neema. Huu mwaka wa kuruka kama tai, haleluya, kama tai. You'll never know whether you have succeeded or not. Lazima uwe unajua unaenda wapi, malengo yako yakoje, ndio utajua kwamba mwaka huu tumepiga hatua. Tulikwama hapa na hapa, lakini tumefanikiwa hapa na hapa. Kwa hiyo tunasema panga malengo yako ya muda mfupi, panga malengo ya muda wa kati, panga malengo yako ya muda mrefu. Lazima uyagawanye malengo kwa makundi matatu. Malengo ya muda mfupi yakoje? Una malengo gani ya muda mfupi? Malengo ya muda wa kati yakoje? Na hii sio lazima uwe na kanisa. Hapa sizungumzi na wachungaji tu. Nilisema kiongozi hata ni mtu binafsi. Kwenye familia lazima kuwe na malengo. Ya kwako binafsi lazima uwe na malengo. Kwenye kwaya lazima kwaya iwe na malengo. Kwenye wazee wa kanisa lazima wazee wa kanisa wawe na malengo. Lazima mchungaji awe na malengo. Kila mtu kwa sehemu yake lazima kuwe na malengo. Sasa haya malengo nimeyakata kwenye vipande. Malengo ya siku. What is your plan for today? Malengo yanaanzia leo. Leo una malengo gani? Una malengo yote katika siku ya leo? Lazima uipangie leo. Unapoamka tu asubuhi, lazima uwe unajua siku inavyoanza mpaka inavyoisha. Umeitengenezea ramani. Alafu kuna malengo ya wiki. Kwamba okay, ukishatoka kwenye leo tuna malengo ya wiki. Wiki hii nataka kufanya nini? Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu inapokutana na nyingine, nataka kufanya nini? Usiishi bila malengo kwamba upo upo tu. Sema kama nitaomba, kama nitafunga, kama nitaenda Mwanjelwa, kama nitaenda Mbalizi, kama nitaenda shamba, kama nitafanya nini. Jumatano nitaenda kanisani, Ijumaa nitaenda kwenye maombi, Jumamosi nitapumzika, Jumapili nitaenda kanisani. Lazima ukiulizwa una uwezo wa kuitaja Jumatatu mpaka Jumatatu, unayo malengo. Ndio utaanza kuona mafanikio. Usipopanga hivyo, usitegemee kuwa na mafanikio. No. No, utafanikiwa. Mafanikio ndio yanapoanzia hapo. Alafu ukitoka kwenye wiki unakuja kwenye mwezi. Mwezi huu umepanga kufanya nini katika mwezi mzima? Ukitoka kwenye mwezi unakuja kwenye mwaka. Mwaka huu malengo yako ni nini? Ukitoka kwenye mwaka unakuja miaka mitano, malengo ya miaka mitano yakoje? Baada ya miaka mitano malengo yetu ya miaka 10 yakoje? Baada ya miaka 10 maono yetu ya miaka 25 yakoje?
Baada ya miaka 25 hapa ndio tutakuwa hivi. Mungu akitufanikisha baada ya miaka 25, maono yetu ya miaka 50 tunataka tufike pale. Mpaka maono ya miaka 50 unayo. Lakini kama upangi maono, wewe utaishi bila faida. Utaishi bila faida kwenye dunia. Utajaza dunia. Utapunguza hewa ya oxygen. Utatuletea hewa nzito. Kuna mtu amekaa hapa hana kazi. Sababu hata gogo lile lina kazi. Linakaliwa, linapika chakula, linazalisha kitu, linafanya kitu fulani hapa cha kuzalisha. Wewe una malengo. Why are you here? Kwa nini upo duniani? Mtu ambaye una malengo. Ulikuja kwa bahati mbaya. Luka sura ya 14 mstari wa 24 hadi 31. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza kuhesabu gharama kwamba anayo ya kumaliza? Mstari wa 29, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuja juu yake na watu 20,000? Planning. Mithali sura 21 mstari wa 5. Mithali 21:5 maandiko yanasema, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Kwa hiyo kila anayepanga anaelekea mafanikio. Ndio maana mawazo, kwamba huyu mtu ana mawazo ameyapanga vizuri, anaelekea kuwa tajiri, anaelekea kufanikiwa. Lakini yule anayefanya tu ili mradi limejitokeza ndio anafanya, huyu ndo anaitwa anafanya kwa pupa. Maandiko yanasema kila siku atakuwa ni muhitaji. Utahitaji kupewa, utahitaji kusaidiwa na kadhalika.